Yes, already kabisa no kidazen dazen dazen King Simba wenyikana msonga na kupeleza. Wanasema guys some boy kabisa. Leo bwana, hapo Jamvini kuna umbea heavy kabisa. Kabla tuende kwenye umbea bwana, mimi mtangazaji wako ni Dazen King Simba wenyikana msonga na kupeleza. Subscribe ambao utaenda vyede vyede vyede. Ukicomment hapo chini inakuwa vyede, ukilike inakuwa vyede kabisa. Yes, leo bwana, kilicho happen mtandaoni uko na umbea konki kabisa ni kuhusu ndugu yetu kaka yetu Juma Lokole. Juma Lokole kafanya nini mitandaoni? Juma Lokole tunajua kwamba mtu fulani wa udaku udaku, yani ombea ombea ndio anamuhusu sana. Mwanaume mwenzetu kidogo anaombea ombea mwingi. Leo bwana Juma Lokole ameposti short clip, aliposti kitu ambacho hakina maana, nasema sema hakina maana kwa sababu alimdisi mtu ambaye hataki kudisiwa. Yani alisema kwamba mimi nani Jacqueline Wolper alienda kumwomba ushauri Juma Lokole kuhusu ndoa yake. Yaani yeye Juma Lokole alienda kuomba ushauri na Jacqueline Wolper kuhusu ndoa yake. Yaani yeye na Dida, yaani nazungumzia Juma Lokole na Dida walienda kuomba ushauri na Jacqueline Wolper wa ndoa yake. Jacqueline Wolper tunajua aliolewa, alafu nazungumza aliolewa sababu ndoa yenyewe ishakuwa shagala bagala, yaani na mitindo. Hivyo simalize, ushanielewa. Aliolewa Jacqueline Wolper na mitindo, okay. Yes kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyokuambia kwamba ndoa yenyewe ipo katika mgogoro mkubwa, yani iko shagala bagala, yani wasiona kwamba shagala bagala, yani haieleweki. Umeelewa? Baada ya kuona timbwili ile, Juma Lokole ndo likapost short clip yake na kusema kwamba Jacqueline Wolper alienda kumwomba ushauri kati ya yeye na Dida ili wamshauri afanye nini kwenye ndoa yake. Ile swala bwana, dada yetu Jacqueline Wolper limemuudhi na kumdhihirisha kwamba ameumia kiasi gani baada ya kufunguka mazito kwenye short clip hapo juu, nadhani unaiona hapo. Yes, anakwambia dada yetu Jacqueline Wolper kwamba mimi Jacqueline Wolper nije kuomba ushauri wewe Juma Lokole sijui Dida, haitowezekana, never forever, haitowezekana katika maisha yake, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza atamshauri, anasema atashauriwa nini na Juma Lokole au na Dida? Kwa sababu ukizungumza Dida yenyewe ndoa zake nyingi zinavunjika kama vikombe, yani akiolewa leo kesho ndoa imevunjika. Sasa atashauriwa nini katika misingi ya ndoa na Dida au Juma Lokole? Afunguka mazito na asema kwamba huyo Juma Lokole yenyewe kwenda mikoani mikoani ni kusafirishwa, ana katika tu viuno. Yeye mimi sijaelewa ujue kwamba kaka yetu Juma Lokole ana katika viuno. Viuno vinamaanisha nini? Mimi sijui, kwa sababu hapa mimi nipo kwenye umbea, vitu vingine siviingize sana kwa sababu BASATA nao wamekaa karibu. Inavyosemekana kwamba Juma Lokole kuna mapungufu wanayo, ila mimi sijathibitishiwa kwa sababu hata serikali pia haijathibitisha. Kuna kipindi hapa serikali ilikaa katikati na kusema kwamba watu wenye mapungufu kama hayo watapimwa na wakikutwa kwenye hali kama hiyo watafunguliwa mashtaka. Yaani ukiwa na jambo hilo maki unafunguliwa mashtaka kwamba wewe si mtu ambaye unastahili kukaa kwenye jamii, yaani ni mtu ambaye unatakiwa upewe onyo kali ili mradi usirudie tena. Yes kabisa, waliambiwa hata wanaume ambao wanawafanyia watu hivyo pia watapimwa. Kwa hiyo hatujaona kwamba kaka yetu huyu akapostiwa kwamba ana tatizo hilo, pia hatujaona chochote kuhusu ndugu yetu. Kwa hiyo tusiongee sana kuhusu swala hilo. Kwa hiyo Jacqueline Wolper umeteleza ndugu yangu kidogo hapo kwamba huyu jamaa sio hivyo tunavyofikiria, kwa sababu hajathibitishwa na serikali. Okay. Juma Lokole ameambiwa kwamba kinachomfanya mpaka sasa hivi anatrend na kupenda mikoani na kwenda wapi na wapi ni kuhusu hivyo viuno vyake. Hilo swala la Jacqueline Wolper jamani amefunguka, sio mimi. Jacqueline Wolper baada ya kuambiwa eti kaenda kuomba ushauri kwa ndugu yetu Juma Lokole na dada yetu Dida, ile jambo limemkera sana. Yaani ujue kuna kitu kinaitwa kukukera mpaka ukapitiliza. Yes, inapoonekana ukweli kabla dhahiri shairi kwamba kaka yetu dada yetu Jacqueline Wolper jambo limemkera mpaka kapitiliza. Yaani unakuta kile kitu kinakuuma mpaka unasema hebu ngoja nikitoe. Yaani kapitiliza kwenye kuumia, akaona mbona akitoe. Ndio kitu ambacho kimetokea hapa katikati. Yaani maumivu yale yalikuwa yamekaa moyoni, akaona lazima ile dukuduku nilitoe. Ndo baada ya kuposti kaka short clip mwisho wa siku kusema kwamba lazima alipe. Yaani dada yetu Jacqueline Wolper anasema lazima alipe kwa sababu yeye sio mwongeaji. Uko mpaka kaongea ujue kuna kitu kimemuuma.
Kuna kweli dada yetu jacklinewolper sio muongeaji mtandaoni. Mpaka tumuona ameongea kwenye short clip hii, ni kweli hii swala limemuuma. Ujue kwamba kitu kimoja, ndoa bwana, ndoa ni siri ya kati ya mke na mume. Ndoa ni siri ya kati ya mke na mume. Yaani ndoa, uzuri wa ndoa, mke akimpenda mume akimpenda mke wake, ukweli unakuwa moyoni mwake. Na mume akimpenda mke wake, ukweli unabaki moyoni. Yaani umoyo ndio unaongea, nafsi zao ndio zinaongea. Sisi tulikuwa pembeni tutakuwa tunaongea tu wameachana, wamepapasana hivi, wamefanyiana hivi. Huwezi jua mioyo yao inaongea kiasi gani. Unaweza kutasema wameachana, kumbe wanazunguka mbuyu, mwisho wa siku wanakutana, afu mambo mengine yanaenda vieda, afu wewe unaongea. Na ndio maana unaambiwa akigombana kati ya mke na mume, wewe shika jembe ukalime. Yes, ukiona ugomvi wa mume na mke, shika jembe ukalime. Na ndoa sasa hivi kusema ukaomba ushauri Juma Lokole, ukaomba ushauri Dida, never forever. Ushauri wa ndoa ya mtu ni yeye na mkewe. Yaani ukiona mtu na mkewe wameshindwa, ujue wewe hata ungenini hutoweza kusuluhisha ile swala. Yaani ushauri wa kweli ni kati ya mke na mume. Mume akae peke yake afikirie, na mke pia akae peke yake afikirie. Hapo ndo akipata jibu atapata jibu sahihi, na mume akipata jibu atapata jibu sahihi. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi ndo heavy kabisa. Mimi nikiongea nimeongea sifuti, nikiongea nimemaliza. Okay. Dada tu Wolper kwamba kama aliomba ushauri kwa Juma Lokole, aliomba ushauri kwa Dida, lakini ndoa sahihi ni ndoa ambayo yule mwanaume mwenyewe anakaa chini anafikiria na kujua kwamba nimekosea. Mke pia anakaa chini anafikiria, nijue nimekosea, niombe msamaha mume wangu, niombe msamaha mke wangu. Lakini wewe ambao umekaa pembeni useme eti utengeneze uombe, wewe uwashauri watu, sijui hapa maomba fanyeni hivi, fanyeni hivi, hapa una pungufu fulani hivi, huo ni uongo. Mimi siamini mapenzi hayo. Mimi sijawahi kuamini eti kwamba eti mtu anafundwa, sijui kama kufundwa miaka hii. Okay, sio hivyo. Kuna kauli ambayo naomba nizungumze kitu kimoja ambacho Tanzania watu wakijui. Ndio sasa hivi zimekaa kwenye matawi matatu. Tawi la kwanza tatu ni tamu, wanasemaga tamu. Tawi la pili ni chachu, tawi la tatu ni chungu. Nadhani umenielewa. Tamu, chachu, chungu. Mwanzoni inakuwa tamu, ikija kuwa chachu, ikija kuwa chungu, ndoa ndo imevunjika. Ninazungumza binti wa sasa, ndoa zao ni za zile ambao wanapenda kwenye utamu, ikishafika kwenye uchachu hawataki tena. Yaani hapo kwenye uchachu hapo wanaanza timbwili, ikifika kwenye uchungu ndoa imevunjika. Okay, ni Dazen Simba wanyikana msako nataka kupeleza. Wanasema gani samboa sana matunzo sura ya semeni sura la mapenzi tunaongea muda huu. Subscribe channel yangu pendo kabisa Relax TV. Relax TV ndio channel namba 1 kabisa ambayo inapenda habari zote moto moto. Okay, ingia kwenye Instagram yangu ni follow pale Muone Kicheni. Nenda kwenye Facebook pia ni follow Muone Kicheni. Nenda kwenye TikTok yangu ni follow pale Muone Kicheni. Nakupenda sana washabiki yangu. Siku njema, chao.